The playlist.
This is me, the one and only Wema Sepetu. Wema Sepetu, chilling with my boy, my main man, Lil Ommy on the playlist. Tambwe!
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Army Girl.
Yule girl.
We told you leo tunapiga mastori kibao na Nedy Music right here. Nedy, nakwaje?
Poa sana, mambo vipi?
Poa kizazi.
Kabisa kabisa.
Karibu sana.
Nashukuru sana mkubwa.
So first of all, kwanza nataka tuanze mastori mawili matatu then tuje kuisikiliza ngoma ya.
Okay.
Mara nyingi sana au hivi karibuni umekuwa unaonekana sana actually katika maeneo fulani tu hivi ya kizazi ya kifahari ukiwa na Jux na Cyril.
Okay.
Mnakutana, mnapiga story and stuff like that.
Yeah.
Kuna story gani ambazo zinakuwa zinaendelea hapo?
Nyingi sana hasa za kazi kwa sababu Juma ni mkubwa kwangu, Cyril ni mkubwa kwangu. Yaani ukiutoa hata huu mziki, still wao ni wamenipita umri.
Yeah.
Ushanielewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi nakuwa najifunza kwao, lakini hata mimi naweza kuwa na kitu ambacho wao watajifunza kwa sababu tayari tumeshaekeana ukaribu mzuri. Mimi nawaheshimu wao, lakini wananiheshimu kama mtu fulani ambaye nipo. Yeah, so tunaongea vitu vingi, muziki, tunazungumzia biashara, tunazungumzia kama wasanii tofauti na muziki, kitu gani tunaweza kufanya nje.
Oh yeah.
Okay. By the way, Jux na Cyril ni watu ambao walishawahi kuwa kwenye kundi moja Wakacha Family, yes, wakiwa mpaka leo ipo, yes.
Wakacha na mpaka leo lipo. Yeah.
Pengine kuna watu wakawa wanapiga mstari labda ule ukaribu ambao umekuwepo wa Nedy Music, Cyril pamoja na Jux, huenda Wakacha ikarudi na Nedy Music akiwa iko ndani.
Hapana, Wakacha ni Wakacha wao, lakini mimi ukaribu wangu umekuwa mzuri zaidi sasa hivi. Tunazungumza sana, tunashauriana vitu vingi sana. Yeah, hata leo nilikuwa na Cyril before. Yeah.
Yeah. Cyril sasa hivi anadosha sana comment kwa Nedy, mzee wa kuzingatia.
Kizazi kabisa, au sio?
Yeah.
Oh yeah.
Jux ni mwanao kama ambavyo umesema na ni mabro ambao labda walianza kwenye game before you, lakini Jux alianza na African Boy kama utani utani tu kama hashtag kwenye Instagram, baadaye ikaja kuwa brand yake ya mavazi na brand yake kisanii, na baadaye ikaja kuwa kampuni anafanya biashara kupitia African Boy.
Yeah.
Sasa hivi unaitumia sana Fine Boy. Tutegemee kitu chochote kile kutoka katika Fine Boy?
Definitely. I mean, kuna vitu vingi vinatoka. Kwanza ni brand Fine Boy na ni Fine Boy outfit ambazo zinakuja.
Oh yeah. Oh yeah.
Kutakuwa na suruali,
I like that.
kutakuwa na I mean vest, kutakuwa na boxer, lakini kutakuwa na vile vinguo sivijui jina lake, lakini ni kama I mean, ni kama si chupi ni right kusema.
It's not a right word.
Okay, nguo ya
Yeah.
Swimming cost.
ndani ambayo itakuwa na ya mwanamke ambayo itakuwa na jina Fine Girl, kwa sababu hatutatoka out of fine.
Okay. Oh, okay.
Fine boy, fine girl. Kwa hiyo kutakuwa na nguo za ndani pamoja na zile ambazo wanaweza kuoga nazo swimming, I mean kuogelea.
Swimming cost, yeah.
Umemcheki FA labda falsafa kwa sababu yeye ana fine by falsafa, anaitumia hiyo fine.
Hapana, fine yake ni FYN, lakini mimi ni fine FINE. Ya na labda wengi wanaweza kajiuliza kwamba baada ya kuona labda Jux kafanya hivyo afu mimi ndo nimefanya. Kwanza kabisa before hata kuongea lolote na Jux, nakumbuka kuna siku tulikuwa tumekaa tu, aliwahi kuona hashtag zile Mpemba mmoja fine boy, Mpemba mmoja fine. Akawaigi kuniambia, da bana, ile fine boy zuri sana, limekaa vizuri sana, ningependa kukushauri uliendeleze. Kwa hiyo kama kungekuwa na ubaya wote ungeona hata Juma pia asingeweza kusema.
Oh.
So hata kwa FA nafikiri sio kitu kibaya kama wasanii zina sound sawa, lakini zinatofautiana pia.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Tukirudi hapo kwenye majina, before kabisa in Nedy Music ulikuwa unajiita NMB, Nedy Music Boy. Baadaye ikaja Problem, ikaja Mpemba Mmoja, this time umekuja Fine Boy.
Yeah. Still problem ipo, still Mpemba mmoja tu.
Na okay. Kila nickname ambayo unakuwa unakuja nayo inakuwa ina maana yake na ni maana zipi?
Kama problem ni tatizo, lakini tatizo langu mimi sio la ubaya.
Oh, yeah. Okay.
Tatizo ni kwamba unajua unaweza ukavaa kiatu kikali. Kikali kikawaida, kwenye tukitumia neno kwenye mbwa, mbwa mkali maanake ni nini?
Mbwa mkali.
Mbwa mkali, mkali ni nini yani?
Mkali mkali kwa maana ya kwamba yani sio mtu wa kumsogelea.
Ni hatarishi.
Yeah, ni hatari, yes.
Kiatu kikali, kiatu hatarishi. Hizi. Kwa hiyo hata kwenye tatizo linaweza kusimama kwamba huyu mtu ni tatizo, haina maana, akili zake haziko sawa, ila ni tatizo kwenye lolote, ukimweka kokote aisee ni balaa. Kwa hiyo problem ilisimama hivyo.
No, okay. Anafanya zaidi ya
Mpemba mmoja tu ilisimama. Nafikiri niliwahi kuongelea kwamba Hakukuwa na baadhi ya watu wengi ambao wako proud na kule walipotokea, proud na asili ambayo walichanganya nayo.
Yeah.
So neno Mpemba zamani, mimi ni mmoja wapo, nilikuwa nikimsikia mtu anaitwa Mpemba anagombana. Mimi sio Mpemba bwana, mimi sijui hivi na hivi. Lakini mimi nilikuja nikasema mimi ni Mpemba na litasimama.
Oh, yeah.
Na kweli nowadays wako watu wako proud na Upemba.
Okay.
Yeah.
Nedy Music Boy NMB ambao sasa hivi haitumiki.
Mwanzo ilikuwa ni Nedy Boy, ilikuwa ni Nedy Boy before music.
Oh yeah.
Oh yeah.
Music ni bless ambayo niliipata mtaani kwangu kwa wale ambao walikuwa hawapendi au wananikatisha tamaa na kuniambia sijui mziki, lakini siku ambayo nilifanya kitu kizuri na kuwa prove wrong, wakanambia boy, inabidi ulitoe, wewe ni mziki. Walikuwa hawaiti music, walisema ise wewe ni Nedy mziki, kwanza unaupenda afu unaujua. Kwa hiyo kulitoa kwenye mziki, kuliweka international, likawa music.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Umemzungumzia again Jux na April 17 mlikuwa South Africa na Jux na Shells Baronet wa Mozambique.
Yeah.
Jux pia alishare ile Instagram stories kama vile kuna video ambayo mlikuwa mnaifanya pale. Ni kolabo yako wewe, kolabo ya Jux, kaenda naye. Shells aliingiaje hapa kati?
Shells nilikutana naye kupitia Jux. Nilikuwa namuona tu kipindi wako kwenye mambo yao, lakini South Africa ndo anapoishi, wazazi wake. Alikuja pale apartment, tuliweza kupata nafasi ya kurekodi pia. Jux alienda kufanya kazi zake pamoja mimi kufanya kazi zangu, lakini na mjumuiko wa wasanii lazima kunatokeaga kazi. So kuna kazi ambazo zimetokea na kila mmoja ana kazi yake, lakini vikiunganishwa zote ni kazi.
Yeah.
Yeah.
Hapo hapo tena ulikuwa unaendelea?
Nimemaliza.
Haya. Hapo hapo tena April 16 ulipost picha huko na Singa wa Nigeria na kipindi hicho cha mwezi wa 4.
Yeah.
So zilikuwa ni hizo kazi zote zimefanyika, ni kama vile na hiyo pia na yenyewe ilikuwepo katika plan.
Okay. Yeah, hii ya Singa pia ilikuwepo katika plan. Tuliweza kuishoot video South Africa. Yeah. Na wanasemaga music connects people, kwa hiyo hata huenda Singa alifahamiana na Juma vizuri, Juma alifahamiana na Singa vizuri, mimi nilifahamiana na Shells vizuri, Shells alifahamiana na mimi vizuri kupitia mkusanyiko wa wale watu ambao tupo tuna connect. Yeah.
Kizazi kabisa, au sio? King Promise msanii wa Ghana, Mei 25 ulimpost katika Instagram na ukaandika 2019/2020. Hiyo hiyo Mei 25 ukapost picha tena ya msanii huyo Singa ambaye tumemzungumzia hapa na ukaandika hivyo hivyo. Yani caption ilikuwa ni moja lakini wasanii tofauti. Hiyo Mei 25 alipanda King Promise, alikuja Singa, baadaye akaja Jux, naye alikuwa kama anavaa kiatu hivi ukaipost hiyo.
Yeah.
Baadaye tena ukaja ukapost huyu mrembo fulani anaitwa Sheikh Hinad, something like that.
Yeah, Shekina.
Then ukaja ukamalizia na Kizz Daniel.
Yeah.
Siku moja pamoja na hizi post zote. Hii ilikuwa ni compilation ya Nedy kuaminisha kwamba sasa hivi 2019 2020 focus yake ni katika collab tu na hao wasanii wote kapiga nao collab.
Focus ni katika kazi, sio collab. Kwa sababu zipo nyimbo ambazo nimefanya peke yangu, lakini zipo nyimbo ambazo nimeshirikiana na wasanii. Namshukuru Mungu kwanza kabisa kwa kuweza kunisaidia kukamilisha vitu vyangu. Nashukuru timu yangu, lakini pia sitaacha kumshukuru producer wangu Aloname ambaye ameproduce hizo zote. Kiukweli shout out kwa Aloname popote alipo, kama atasikia na kama hatasikia pia basi watu wamfikishie salama, hata kumpigia bwana Nedy kakupa hongera zako. Aloname katisha sana kiukweli. Nilipost kumaanisha kwamba 2019 mpaka 2020 si haba, niko vizuri.
Oh yeah.
Yani kwenye swala zima la project niko vizuri sana.
Oh yeah.
Yani sitetereki, sitatetereka na nimejipanga vizuri mno.
Oh yeah.
Yeah.
Tutegemee labda album au EP.
Kiukweli panapo majaliwa inshallah, wanasemaga ndoto moja moja ndo inakamilika. Leo hii nimekuja kuintroduce wimbo ambao katika ndoto yangu ulikuwepo na umeweza kukamilika, kwamba kolabo yangu na msanii wa nje ambaye anafanya vizuri, sio tu awe wa nje lakini anafanya vizuri na anajua pia. So imeweza kutimia.
Imeweza kutimia na za wengine, lakini panapo majaliwa mwakani inshallah, kama si EP basi ni album, linawezekana pia
Oh yeah. Yeah. Kizazi, hii list ya wasanii ambao umeshare hapa ni nzito kidogo, ukiachana na Jux ambaye labda tayari mnafahamiana naye Bongo hapa, lakini hii list ni nzito kidogo.
sana.
Connection hizi zilizaliwa katika tuzo zako ya, I mean tuzo ya Afrima ambayo ulishinda fans favorite.
Baadhi almost kama 4 mpaka 5 zimesaidiwa na ukaribu, tuzo na kila kitu. I mean Afrima connections zile ambazo nilikuwa napata kipindi napata experience kwenye before hata usiku ule wa tuzo. So hizi zilisaidiwa huko, lakini kuna baadhi baada ya tuzo, kwa sababu watu wengi walikuwa wananiona pia ambao ni wa nje, na wengi walipendezwa na kazi zangu. Hata ambapo nilipokuwa nikiwa approach ilikuwa ni rahisi, kwa sababu tayari wanazijua kazi zangu, wanaona ule umuhimu, wanaona ule ukubwa wa vile ambavyo navifanya, so ikawa rahisi zaidi pia.
Yeah. Oh yeah.
Okay.
Yeah.
3 days ago ulipost picha upo kama na wadada fulani hivi wawili wa kizungu wamekaa kushoto na kulia, then ukaandika saa 12:30 jioni ya leo nina habari njema kabisa kwa ajili yenu.
Yeah.
They don't want us to win, so let's win.
So let's win to prove them wrong.
Hii ulikuwa umeiandika hapa. Ni kina nani hao ambao unaona ni kama vile walikuwa hawaamini Nedy Music afanikiwe kwenye muziki na unataka mashabiki zako waendelee kukupa support ili kuwaaminisha wale kwamba inawezekana?
Kila mmoja ambaye ana chuki na maendeleo yangu, kwa sababu when I say let's, yani so let's win to prove them wrong, nikiwa namaanisha kwamba hata kama ana chuki, wacha tushinde ili waamini kwamba hawatakiwi kuwa na chuki tena.
Okay.
Si kama unanielewa? Kwa sababu kila binadamu wanasema kama haukutani na changamoto, mafanikio ni yako mbali. Kama hauchukiwi, haufanyi kitu kizuri. Kama hauna maadui pia, basi hauangaliwi hata kuwatisha watu. So katika hivyo vitu vyote vinapelekea kwamba hawaamini na hawataki. Kwa hiyo wacha tuwaaminishe ili waamini na watake pia kwa vile ambavyo tunavifanya.
Nice. Nice.
Yeah.
Kuna picha yako ambayo umepiga wewe na Ruby. By the way, ni moja kati ya picha ambayo inapatikana kwenye video yako ya One and Only ambayo umeishare zaidi ya mara tatu kwenye page yako ya Instagram. Post ya kwanza uliposti ilikuwa ni April 3. By the way, ilikuwa ni siku moja kabla ya video kutoka.
Okay.
Posti nyingine tena ya picha hiyo hiyo uliposti ilikuwa ni April 7, 2018, na posti hiyo hiyo pia ukaiposti Januari 3 mwaka huu. So kuna moment gani ambayo unaikumbuka kuhusiana na hii picha mpaka imekuwa your favorite picture ambayo umeposti zaidi ya mara tatu kwenye page yako ya Instagram?
Ni picha nzuri. Lakini pia inanikumbusha wimbo wangu mimi mwenyewe wa One and Only.
Okay.
Kwa hata nikiona na zingine pia nikiziona ambazo niliwahi kupiga kwenye kipindi naachia, kipindi naingia kwenye radio, I mean sehemu yoyote ile ambayo inahusiana na One and Only, basi nakumbuka na kufurahia kwamba hichi kitu nilikifanya vizuri na hatimaye pia kilifanya vizuri. So hata leo unaweza ukaja kukuta nimeshare tena tofauti na ile, lakini inahusiana na One and Only.
Okay. Okay.
Yeah.
By the way, kulikuwa kuna kama sintofahamu baada ya kushinda tuzo kati yako na Ruby, kwa kama kuna mgogoro fulani ambao ulitokea kati yenu wawili. So far mshakaa mkasolve issue zenu na sasa hivi mko poa?
Hatujakaa kuzungumza, lakini wote nafikiri, sijui kwa upande wa yeye, lakini mimi sina chochote kibaya na nilisema kwamba nampenda. Mimi nafurahia anavyovifanya vingi, namkubali na namuombea Mungu katika mafanikio ya vitu vikubwa sana.
Okay.
Yaani mimi leo hii nitafarijika nikimuona anapiga hatua, sihusiki na chochote, lakini akipiga hatua mimi nafurahia. Yeah.
Okay. Sawa, Nedy Music sio mtu wa kushare sana kazi za wasanii wengine kwenye page yake ya Instagram. By the way, ni chache sana ambazo unazishare, hazifiki hata tatu. Lakini pia watu wanajiuliza Nedy Music wewe amekuwa mtu ambaye hawezi hata kusupport kazi za Ommy Dimpoz, wakati Ommy Dimpoz ni mtu ambaye ameanza kufanya naye kazi way back, na video yake ya mwisho kuishare wewe ilikuwa ni Anje kwenye page yake ya Instagram, na watu wakajiuliza mbona Ommy Dimpoz wakati Nedy ametoka kushinda tuzo alimposti na kumpongeza.
Okay.
So kuna lolote ambalo linaendelea kati yako na Ommy Dimpoz na ndio maana hakuna huko kusapotiana tena sasa hivi?
Umesahau, hujaangalia vizuri posti niliyoiposti alivyotoa wimbo wake, ambapo alitoka salama, Amina alipona vyema.
Kwa nini? Lakini umeifuta.
Hapana.
Haipo kwenye page yako ya Instagram.
Basi katika kufanya usafi, si ni wasanii kidogo, kuna vitu tunavifanya fanya akaunti angalau iwe tofauti, lakini nikueleweshe vyema kuhusiana na swala la kuto kuposti wasanii wengine, ukiachana tu na swala la Ommy. Mimi nilikuwa ni mmoja ya watu ambao naposti sana kazi za watu sana, kwa sababu nilikuwa na love na still mpaka leo niko na love, lakini marejesho yake kwangu yalikuwa tofauti.
Okay.
Sijui unanielewa. Naweza kuposti kila mtu ambaye atanitumia tu, kama ana namba yangu atanitumia, lakini mimi ninapotoa kazi nikiwatumia wao hawaposti, wakiposti ni wawili ni watatu, na nikijishanga mbona mimi naposti 15 labda watu. Hii maana yake ni nini? Kwa hiyo nikaja kugundua ni kwamba mimi naonyesha upendo, lakini upendo ule siupati. Kwa hiyo huenda wao hawaoni ile thamani kama mimi naiona.
Wow.
Basi hebu hii ni kazi, huenda wao wanaona nafasi yao kuniposti mimi itaharibu kazi yao, basi hata kwangu inaweza ikawa ni hivyo pia.
Umejifunza kubalance ya.
Yeah, so kwenye hilo naweza kuwa nimelijibu vyema kuhusiana na hilo. Kwa hiyo ukimwona mtu namposti ni ananiposti, kwa sababu kama sijamposti haja kuniposti, na kama aliwahi basi kuna muda nilimposti alafu akanipotezea kabisa. Hicho ni kitu ambacho kipo. Nikikutolea mfano tu, mi naanza kupromote tuzo ya Afrima, watu wapige kura, nitajie msanii ambaye aliposti.
Hakuna.
Kwa nini? Unahisi sikuwatumia?
Okay.
Unahisi wananichukia?
Lakini kuna kwenye pongezi wengi walipost.
Unahisi wananichukia kuto kuposti? Haina maana wananichukia, wananipenda sana, na ndio maana niliposhinda waliniposti wakanipa hongera. Sijui kama unanielewa hicho kitu. Kwa hiyo ni kawaida tu, yani sio kitu kikubwa wala hakiwezi kumfanya eti msanii mwingine asiendelee kisa hajapostiwa na mtu.
No, okay.
Tunaita support, lakini support haina maana hadi ya kupost. Anaweza akakupigia hata simu aisee, nimeshindwa kuvumilia, wimbo wako mzuri sana. Ni bonge la support. Kuto kukuposti birthday party, I mean birthday yako eti ile hujaniwish bwana nimechukia, haina maana mimi na wewe tugombane, kwa sababu naweza nikakutumia ujumbe mzuri kwenye WhatsApp, aidha kukuombea kwa Mungu na kukubariki katika vingi. Kwa hiyo hilo pia ni mojawapo. Swala la Ommy, upendo upo, nafikiri hata yeye upendo anao. Sisi ni ndugu ambao tumefanya kazi vyema, hatujawa na ugomvi. Amenisupport kwa hali na mali, na sitaacha kuja kusema kwamba Ommy amenitoa hapa kunipeleka sehemu nyingine. Na hata kwenye comment yangu niloandika, mimi post, niliandika vyema. Siku ambayo alirudi na wimbo baada ya maradhi kupona, nilipost na niliandika maneno pia mazuri. Baada ya hapo yanaendelea mazuri ambayo sio lazima kuyaonyesha kwa watu, lakini akiwa ndani yanapendeza pia.
Nice.
Oh yeah. 4 days ago ulipost picha kama umevaa nguo fulani hivi ya orange, something like that, na minywele nywele mingi hivi, then ukaandika Nedy Jackson na ukaandika member wa Jackson 5. Ni ile familia ya kina Michael Jackson, MJ. Kwa nini unajiregard kama moja ya member wa familia ya MJ Michael Jackson au kama MJ?
Nafikiri watu wengi wakionaga zile afro wanajua kabisa watu wengi wa muziki waliokuwa wanazifanya sana walikuwa ni wao, japo afro ilikuwa ni style ya watu wengi zamani. Lakini ukitaja tu haraka haraka mtu ananota anajua ni mtu huyu. Mi nilikuwa ni mtu ambaye nakumbuka niko shule, niko kama sio darasa la 7 basi naingia form 1, I mean kidato cha kwanza. Mi nilikuwa nachanga zile hela ambazo napatiwa nyumbani. Nikishatoka shule, kabla ya kufika nyumbani napita sehemu ambazo wanamwaga CD. Ushanielewa sijui? Hapo Michael tayari, I mean mwaka elfu, Michael amekufa mwaka gani? Sorry.
2012 nadhani, sio 2012 hapo, kitu kama chana.
2012 huko ni mbali sana.
No, 2012 mbali sana.
I don't know, sijui.
Yeah. Somewhere around kwenye miaka 2000 hapa.
Lakini hicho kipindi CD zake zilikuwa zipo sana. I mean nyingi mno. Kwa hiyo ilikuwa inanichukua muda, nanunua CD nyimbo hizi. Yaani unakuta CD ni audio tu, nanunua zenye video, nanunua zenye show tu. Ushanielewa? Na nanunua hata zile, I mean zinamuonyesha tu Michael labda kafanya hichi, kafanya vile, wanaita documentary.
Yeah.
Yeah. So mimi nilikuwa nampenda sana kiasi cha kwamba hata leo ukiniuliza kuanza kucheza yule ni sababu moja wapo. Kwa hiyo mpaka leo mimi naimba, nacheza kwenye stage na perform.
Yani mimi nafanya kitu kikubwa naita show kwa sababu naimba, nacheza. Si unanielewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo nikiweka swala la kucheza namuweka Michael anakuwa ni sababu, lakini kwenye kuimba pia.
No. Okay.
Oh yeah.
Yeah.
By the way, amekufa 2009.
Actually MJ, yeah, June 25.
2009.
2009, yes.
Yeah, June 25.
Okay.
Hapo hapo Nedy, kuna issue ya actually kuna post yako moja ya kizazi sana hii hapa uliishare, na hii ilikuwa ni siku siku tu hivi umekaa zako mzazi, ilikuwa ni April 25, umeweka picha moja kali sana ya kizazi. Alafu umekula kama koti fulani hivi ya suti, jeans nyeupe, nadhani ile ni Air Force One nyeupe, alafu ukaandika "Let's be clear, I trust no one." Ilitokea nini mpaka ikafika kwako na ukaishare hii hapa kwamba huamini mtu yoyote yule?
Si tunaishi na watu wengi, hasa hawa ambao tunawaita marafiki. Sio kila mtu anaweza kuwa rafiki. Hilo la kwanza, kwa sababu mwingine hajui maana ya urafiki. Urafiki sio tu mimi na wewe kuwa tunawasiliana, tunatoka, tunaenda kula, tunapigishana story, tunamuongelea mtu. Sio huo urafiki. Urafiki ni ule upendo ambao tunakuwa nao mimi na wewe. Wewe unakuwa na uchungu na mimi, mimi nakuwa na uchungu na wewe. Kiasi cha kwamba kitu kibaya ambacho kitanitokea utaumia, kitu kizuri ambacho kitanitokea utafurahia na hutachukia. So kuna watu wengine hawajui hilo jambo, unakuta unamwamini, unakuwa naye kama rafiki kiasi cha kwamba wewe sasa umeshaika upendo, akipatwa tatizo unaumia, lakini yeye, yani wewe ukipatwa tatizo yeye anaona ni poa tu. So ni kitu ambacho kilinitokea katika huo muda na kilinikwaza sana. Sometimes mimi sio mtu ambaye na express feeling za, I mean, kwa watu waweze kujua, lakini nilifanya ile nikiwa naamini kwamba sio mimi tu peke yangu ambaye lile jambo limenitokea, bali kuna wengine wengi ambao limewatokea, so itakuwa ni mjumuiko wa watu wengi.
Emotions zako. Unaamini uoga unazidi upendo? Tupac alisema fear is stronger than love. All the love that I gave didn't mean none when it came to fear. Uoga unazidi upendo?
Uoga unazidi upendo. Sitaki kuamini katika hilo, naweza kusema nakaa kwenye 50-50 kwa sababu upendo ni kitu kikubwa sana ambacho sidhani kama unaweza kukilinganisha na chochote. Sidhani. Kwa wale wasomi wanasemaga sidhani, nikiwa na maana sijaweka ukweli kwamba 100%, lakini katika 70 naziweka kwamba sidhani.
Yeah.
Uoga kuna wengine hawana duniani. Nazungumzia uoga uliopo hauna duniani. Mtu hata akiambiwa leo usiibe utaenda jela, anaendelea kuiba na anaamini ataenda jela. Tayari huyo jamani tutamwita muoga?
Hana uoga.
Sio muoga. Usizamie meli utakamatwa utafungwa, still anazamia. Usiingie hiyo, usiendeshe gari vibaya utapata ajali, still anaendesha. Kwa hiyo lakini kwenye upendo, hata kama sio mapenzi, mahusiano ya watu wawili, yani mapenzi tu ya mama, mapenzi tu ya kaka, ya dada, unayaona kabisa ni jinsi gani yanazidi uoga kwa upande wangu.
Okay.
Oh yeah.
Yeah.
Unafananishwa sana na moja kati ya wasanii kutoka Nigeria, Kizz Daniel. Na by the way, post yako ya Mei 25 uliposti picha kwa sababu hata mwenyewe pia imenichanganya. Sijui kama ni Nedy au ni Kizz Daniel. Na ukamtagi pia Kizz Daniel kwamba 2019 2020 kati ya collab ambazo zinategemewa kutoka 2019 2020 kuna collab yako wewe na Kizz Daniel.
Yeah.
Okay, nice. Nimeishia hapo.
Okay.
Again, comment nadhani zilikuwa nyingi sana katika page yako ya Instagram wiki moja iliyopita, na kuna comment pia ya Young Lunya.
Okay.
Ulipost picha ya Vera Sidika kama amekaa hivi kwenye kitanda, something like that, na ukaandika Karino, alafu ukaweka vile red hat, makopakopa yale mekundu.
Yeah. Okay.
Vera Sidika akaja pale akacomment kwa emoji tu, alafu Young Lunya akasema naona unajaribu bahati yako, na wengine wakaanza kuona labda Nedy Music ana date na Vera Sidika this time, ndio maana picha kama ile na emoji kama zile kutoka kwa Vera Sidika zikaja.
Okay.
Story ni nini?
Story, mi na Vera ni marafiki, ni washikaji, ni watu wa karibu sana. Hiyo ndo story. Unajua sasa hivi imekuwa ngumu sana kwa mtu kuweza kukichukulia kitu, I mean, kwa ukubwa before hata kujua chochote, nikiwa naamini kwamba Insta imekuwa hata ukimposti rafiki kama ni mwanamke hutaandika chochote kile, moja kwa moja watu wanasema ni mpenzi. Kama mwanamke atamposti mwanaume bila kuandika chochote kile, watu watasema ni wapenzi. Si unanielewa? Lakini ni kitu cha kawaida sana kupostiana, kwa sababu huku kwenye Instagram unamposti, unaandika tu neno la kawaida, watu linawatisha hivyo. Wanajua labda hata kama mnachati kwenye WhatsApp mnachati vitu gani ambavyo ni vya kawaida, lakini mtu akivijua atavifikiriaje? So kumposti kwangu hakukuwa na picha mbaya, na kama mtu akicomment chochote ni kwa sababu hajui, na ndio maana unamkuta hata yeye kaja akacomment, kwa sababu mimi na yeye tunajuana,
Young Lunya anasema naona unajaribu bahati yako.
hajui chochote. That's why. Angekuwa anajua asingeongea na mimi. Sasa sio mtu ambaye naweza kumjibu Lunya kwenye comment kwamba hujui chochote, ama mimi najuana na huyu mtu, ama tuna ukaribu kiasi gani, ama najaribu kweli.
Unajaribu bahati yako.
Mimi nikajaribu bahati yangu. Bahati no bana, neno bahati alipo hapa.
Kuna nini? Kuna neno gani?
Naweza, nataka, yeah.
Oh yeah.
Okay.
So kati ya hayo mawili unaenda na njia gani? Kati ya kuweza.
Lolote lile ambalo nalihitaji.
Oh yeah. So nadhani katika zile comment ambazo zilishuka hapo majibu huenda pia again yamepatikana. Mei 18 ulikuwa na picha ulikuwa kama unaingiza vocal hivi studio, ulipost Instagram then ukaandika make a way for a positive day. Alafu official Chid wa Kings Music alicomment pale Chide, wewe ukamjibu mwalimu Chid, kuna collab hapa, hii mwalimu imekujaje?
Mwalimu imekuja nyimbo yangu ya kwanza alirekodi Chidi, kwa watu ambao hawafahamu.
Oh yeah. I like that exclusive right here.
Wimbo wangu wa kwanza as a producer Kigamboni.
As a producer,
I like that exclusive right here.
exclusive right here. Yeah.
Nah, man.
Hakuna alowahi kujua hilo. Na Chidi ndo mtu ambaye alikuwa anaongea na mimi kwenye simu, natoroka shule naenda studio.
Nah, man.
Hakuna alowahi kujua hilo.
Exclusive right here.
Exclusive.
Mimi na Chidi tunaheshimiana, tumekuwa marafiki kwa muda wa miaka yote tangu tumejuana mpaka leo hii. Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Unajua mimi na Chidi tulikuwa tunazungumza vitu vingi sana. Ukiachana na miziki, hata maisha tu ya kawaida si tumekuwa tukizungumza sana. Plans zake, vitu vyake, vinavyokuwa, vinavyoenda, anapotaka, asipotaka, alipokuwa, anapokuwa.
Yeah.
Tumekuwa tukizungumza sana. Mimi pia nimekuwa nikiongea naye sana. So hata leo unamuona Kings Music, maybe wewe unaweza kuwa umemjua baada ya kutambulishwa, lakini mimi nilikuwa najua before.
Oh yeah.
Okay.
Nilikuwa najua kwamba yuko sehemu fulani anafanya kitu hichi.
Oh yeah.
Yeah.
So Nedy, kuna post iliwahi kushare, uliandika Cameroon x Tanzania power cable video coming soon.
Oh yeah.
Yeah. Nadhani hii ni kama vile tena again kuna collab nyingine hapa Tanzania na
No, hiyo nimeshirikishwa, imetoka. Chicknick, I mean, anaishi Cameroon.
Oh yeah.
Amenishirikisha katika wimbo wake, tulienda South Africa pia niliushoot.
Oh yeah.
Yeah, so umeshatoka.
Oh yeah.
Yeah.
So wakati umeenda South kuna project nyingi sana zilikuwa zinafanyika at the same time.
Sana, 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 sana.
Oh yeah, I like that. Hiyo ni njaa ya 2019 ndio unaandika 2019 2020.
Wenyewe wa siku hizi mjini wanaita mambo ni mengi, muda mchache.
Muda mchache.
Yeah, so tulitumia muda mchache lakini mambo yalikuwa ni mengi na namshukuru Mungu tuliyakamilisha.
Okay.
Kizazi kabisa.
Yeah.
Leo studio umekuja na cheni nzito sana shingoni.
Yeah.
Yeah man.
Ni Katia pamoja na bracelet yake.
Na bracelet yake au sio?
Yeah, Katia kama unafahamu.
Kizazi sana hiyo. Huo uzito una cost kama kiasi gani hivi?
Mimi siwezagi kusema hayo mambo. Ndo
Nedi.
Google the price.
maisha yangu yalivyo.
Google the price, huh? Y'all know the
Au kwa msaada zaidi, lakini ndo mambo ambayo si
Kwa msaada zaidi ni kwa
Google the price.
AP namba 11,255.
msaada zaidi
Ukisearch Google AP namba hiyo ambayo nimekutajia itakuja sawa.
AP
AP elfu kumi na, yani 102,668.
102 668.
668.
Google the price.
Hiyo inashuka hiyo na nini? Ni kizazi kabisa. Anyways, Nedy anatakiwa aseme mwenyewe, si tusimsemee.
No, mimi siwezagi hayo mambo by the way. Yani.
Lakini ni uzito ambao umeuorder huo.
Yeah, haijatoka Tanzania.
Au sio?
Yeah. Kati ya hamna kampuni Tanzania.
Sa most definitely.
Yeah.
Fanya kama una bless ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Karino featuring Singer all the way from Nigeria, produced by Aloname, directed by Hans Kana. Kwa sababu baada ya muda mchache tunaenda kuangalia lile chupa la Kispanyola, Tanzaniano, Nigeriano, Nedrinho all the way from Tanzania, Fine Boy NM na wa bless katika hii ngoma. Support me please, love.
Au sio? Kizazi kabisa. Guys, we're signing out. Mimi ni King of Interviews, the MVP, half man half amazing, Lil Ommy. Tuko tupo na Nedy Music, Army Girl, DJ D Slash 1 and 2, Pizzo kwenye camera. Shout out kwa Alan Donald, the producer, Nick Mills 2016. Asante na wewe kwa kusikiliza show kuanzia time ile mpaka time hii hapa.
The playlist.